Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu wa Islam zimwendee wa mwisho ya manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Sallallahu al-yaqin. Jamani, tumuombe Allah atukirimu yaqin. Hicho ndicho kisomo chetu ambacho tutazungumzia siku yetu hii ya leo. Nitapenda tu nianze kauli na mazungumzo aliyozungumza Faruqu hadhihi al-umma Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Yaqulu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi al-hadith alladhi rawahu Abu Dawud: amarna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawman an natasaddaq. Umar ibn al-Khattab, ndugu zangu, khalifa wa pili wa Kiislamu, ndiye anatufungulia kisomo chetu cha leo. Anasema siku moja alituamrisha mjumbe wa Allah, alituamrisha mtume wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam tujitolee sadaka. Umar anasema kwa furaha kabisa, fawafaqa dhalika malan indi. Hiyo siku tangazo limetolewa ikawa imekwenda sambamba na siku alhamdulillah Na fedha za kutosha, na mali ya kutosha, na pesa ya kutosha nyumbani. Kwa hivyo faqultu al-yawm asbiqu Aba Bakr. Umar ibn al-Khattab akasema basi leo maadama nabii amelitoa tangazo tutoe sadaka, na mimi ikawa pesa alhamdulillah zipo, leo nitapinzana na Abu Bakr leo, maana mara nyingi huwa ananiangusha, lakini hii turu hii leo nitapambana naye. Anasema fajitu binisfi mali. Sikiliza wenzetu kata kujitolea kwao. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema nikenda nyumbani nikaleta nusu ya mali yangu, yani mali yake yote kuigawa mara mbili, anamletea Allah tabaraka wa taala. Kamfikishia kiongozi wa umma hadi mtume akashtuka. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Rasul akamwelekea Umar akamuuliza, ma abqaita li ahlik, Umar, watu wa nyumbani kwako umewaachia nini? Nimesikia shekhe alikuwa anapisha tangazo hapa, ile suala uliliuliza. Naam, iliulizwa ile suala jamani, kwa mtu ametoa mpaka ukashtuka ukasema bana, watu wa nyumbani umewaachia nini? Ishakawahi kutokea huko hata nyumbani Bujumbura bado ile suala bado. Allah atufikishe katika daraja kama vile hizi. Anatoa mpaka Rasul anamuuliza nyumbani umewaachia nini? Umar ibn al-Khattab akamwambia mjumbe wa Allah, faqultu mithlahu, nyumbani nimewaachia kiwango kama hiki hiki ya Rasulullah, yani pasenti 50 kwa 50. Anasema Umar, tulipokuwa tukiongea na kiongozi wa umma Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, wa ata Abu Bakrin bikulli ma inda, alijitokeza Abu Bakr akaja na vyote alivyokuwa navyo, yani mali yake yote 100 kwa 100 anakuja kumkabidhi Allah tabaraka wa taala. La, Rasul akamtazama Abu Bakar akamuuliza ulizo lile lile, akamwambia Abu Bakar, ma abqaita li ahlik, umewachia nini watu wa nyumbani? Sikiliza kisomo chetu, jawabu la Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Qultu, Abu Bakar anasema, Abu Bakar akatoa jawabu akamwambia Mtume, abqaitu lahumullaha wa rasulahu, nyumbani ya Rasulallah nimewaachia Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umar ibn al-Khattab yuko pembeni anafuatilia mazungumzo, ye mwenyewe akakiri akasema, sintorudi tena mimi kupinzana na Abu Bakr Siddiq. Qala ahadu kibari tabi'in, mmoja katika vigogo vya wale waliotangulia huko alikuwa anaitwa Bakru ibn Abdillahi al-Muzaniyu rahimahullah. Huyu sio katika maswahaba, lakini ni katika tabiina waliokuja nyuma ya maswahaba, ama watoto au wajukuu. Alimchunguza sana, akafuatilia historia ya Abu Bakr Siddiq, akatuambia maneno matamu, ndugu zangu Waislamu, yanakuja kuonyesha nguvu gani aliyokuwa nayo Abu Bakr. Akasema, ma sabaqahum Abu Bakrin bikathrati siyamin wala salah walakin bishai'in waqara fi sadrihi. Allahu akbar. Al-Muzani akasema Abu Bakr kama aliwashinda wenzake huko mwanzo, Umar mpaka akakiri ya kwamba sintorudi tena mimi kushindana na Abu Bakr. Anasema hajawashinda kwamba alikuwa na swaumu nyingi, wala hajawashinda kwamba alikuwa na swala nyingi, lakini kilichofanya Abu Bakr awashinde wenzake bishai'in waqara fi sadrihi, kwa kitu ambacho kilikuwa kimekita ndani ya nafsi yake. Kuna kitu ambacho kilikuwa kimejificha kifuani mwa Abu Bakr Siddiq. Ni kitu gani ndugu zangu Waislamu hicho ambacho wenzake hawakuwa nacho?
Kitu gani ambacho wenzake kama walikuwa nacho lakini hawakumfikiria? Kilikuwa ni kitu gani hicho ambacho kimejificha ndani ya kifua cha Abu Bakr Siddiqi? Tunalipata jawabu kupitia hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo akhraja Ahmadu fi al-Musnad wa Tabarani fi al-Awsat wa hasanahu al-Albani rahimahullah. Hadithi ndugu zangu, mtume anasemaje? Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, salahu awwali hadhihi al-umma bizuhudi wal yaqin. Allahu akbar, kwamba usalama, kufaulu kwa wa mwanzo katika huyu umma, kilichowapa wao kufaulu wa mwanzo katika huyu umma walikuwa na sifa mbili kubwa. Rasul akasema bizuhud. Sifa ya kwanza ilikuwa ni kuipa nyongo dunia, kuipa dunia mgongo, kutoipupia dunia. Na sifa yao ya pili, na ndio kisomo chetu cha leo, walyaqin, walikuwa na sifa ya yaqin. Kisha mtume akaendelea anasema wayahlaku akhiruha bilbukhli wal amal, na wa mwisho huko katika huyu umma kuna hatari wakaangamia na wao kwa sifa mbili. Sifa ya kwanza ni ubakhili, na sifa ya pili kuwa na matarajio mengi, na wengine ni matarajio yasiyoshindikizwa na matendo. Al-yaqin. Yaqini ndugu zangu Waislamu ni sifa isiyokuwa ya kawaida. Jaala Abu Bakr, ilimfanya Abu Bakri bima fi yadi llahi awthaqa minhu bima fi yadi binafsihi. Tazama nafsihi, tazama Abu Bakri Siddiqi baada ya kupata takrima kama vile hii, zawadi hii kubwa ya kuwa na yakini kwa Allah. Tutaisikia yakini ni kitu gani haswa ndugu zangu? Ilimfanya kile kilichokuwa katika mikono ya Allah ndicho alichotegemea zaidi kuliko kile ambacho kiko mikononi mwake. Allahu akbar. Katika maisha sisi, nakumbuka tuko shuleni huko katika nchi zetu, wanatufundisha kwamba ati wamesema wahenga miongoni mwao, makafiri tu ndio tumelelewa hivyo, eti un tiers bon que deux Laurent, wanasema Wafaransa kwamba kimoja ambacho uko nacho mkononi ati kinashinda viwili vyenye utapataga. Unasikia hii falsafa wanatumia hawa watu kutuondoa fikra za akhera. Maana chenye umekipata hapa duniani umekiona kwa macho, unayakini nacho, unakishuhudia. Ama hivyo unavyoambiwa kwamba utapata haya na yale, haya na yale yasiyoonekana, yasikupeleki roho, yasikusumbui. Pambana na chenye kiko mikononi mwako. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu hakuwa hivyo. Alipoleta mali yake yote akaitoa kumkabidhi Allah, kwa kuwa yeye alijua ya kwamba kilichokuwa katika mkono wa Allah ndicho alichotegemea zaidi kuliko hata chenye kiko mkononi mwake. Ndiyo maana Mtume akamuuliza, umewaachia nini nyumbani? Abu Bakar anawaambia, nimewaachia watu wa nyumbani kwangu Allah na mtume wake. Allah, kuna maneno aliyazungumza. Rasul, kuna maneno aliyazungumza. Abu Bakr Siddiq yanampa moyo, yanampa nguvu kwa yakini, anayaona kwenye macho kabisa. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Suratul Baqara aya ya 245, anasema Allah, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allah anatuambia, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani ambaye yuko tayari kummegulia Mola wake, kummegulia Allah mmeguo uliokuwa mzuri.
Sikiliza ahadi zilizomfanya Abu Bakr Siddiqi ananyanyua percent ya mali yake 100 kwa 100, anasema acha nimpe Allah. Allah alimwahidi fayudhaifahu lahu adhaafan kathira, ili Allah amzidishie huyo mja mzidisho uliokuwa mwingi. Kwa nini? Wallahu yaqbid, ye Allah ndiye mwenye uwezo wa kuziwia, wayabsut, na yeye ndiye mwenye uwezo wa kutoa, wa ilaihi turjaun, na kwake Allah ndiyo marejeo yetu. Hii ndiyo nguvu iliyokuwa ndani ya kifua cha Abu Bakri. Hii ndiyo nguvu iliyokuwa ndani ya roho ya Abu Bakri, ya kuwa na yakini ya kwamba mimi ninatoa hivi, Allah tabaraka wa taala atanizidishia mzidisho uliokuwa mkubwa. Ndiyo maana leo sisi kwa kukosekana yakini, ikifika sasa kujitolea, utashangaa, wallahi utashangaa. Yani nyumbani niko Burundi, napenda kuwauliza Waislamu na wauliza, hivi kweli nani katika Waislamu upande wa wanaume au upande wa wanawake, nani ambaye shakutana na mpenzi wake wamo katika uchumba, wanaitana majina honey, my love, my baby, majina hayo. Kisha sasa amekutana na my love wake, kisha my love akamwambia bana, nisaidie chochote hapo. Nani alishakaingiza mkono mfukoni akatoa 100 akampa? Yupo? Yupo jamani, mbona msemi mmesirika? 100 ukampa mpenzi wako 100, noti ya 100. Bali sisi wanaume unaingizaga mkono mfuko unakokoroa, Kiswahili cha Buyenzi hicho msikitafuti huko kwenu. Unakokoroa mfuko mzima kabisa, zote zile ziko hemo unazitoa. Ukihesabu nakutana labda ni 30,000, unazimpa, kisha unamwambia samahani, nilikuwa sijajiandaa, lakini inshallah turi nyingine nitazidisha. Yaani unatoa na unaomba samahani. Ila sisi leo mtu anaweza akatoa 100 na haombi nini? Haombi samahani. Sijasema kwamba waliotoa 100 kwamba haijuzu, lakini tuwe na haya mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtoto wako mwenyewe unampanga 50, unamtazama kisa anaigeuza hivi, aje Allah. Kwa ndugu zangu, lakini tatizo ni lipi? Kuna nguvu imekosekana ndani ya nafsi zetu. Wenzetu walioelewa hicho kitu wakaelewa ahadi za Allah, yale ambayo Allah amewaahidi ya kwamba ukitoa nitakuzidishia, walinyanyua kabisa. Innahu lyaqin, hiyo ndio yaqini ndugu zangu. Qala ba'dul ulama, baadhi ya wanawazuoni wakafasiri yaqini ni kitu gani, wakasema maneno mazuri sana kwamba ni dhuhuru shay'i lilqalbi, ni kudhihiri kwa kitu kwenye roho, bihaithu yasiru nisbatuhu ilaihi kanisbati almar'i ila alain, yani ni kudhihiri kitu ndani ya roho kiasi ambacho kitu hicho kafikia ni kama kwamba unakiona kwa macho, sio tena kusikia tu kwamba umekizingatia umekiona. Yani mtu unakuwa unakifananisha kama unakiona kwa macho. Fala yabqa ma'ahu shakkun wala raibin asla. Kwa hivyo mtu anabakia hana shaka yoyote wala hana wasiwasi, maana ameyakinisha kama kwamba ni kitu amekiona kwa macho yake. Yaqin ukifikia katika daraja kama vile hiyo kwenye uwanja wa imani, Allah tabaraka wa taala anayageuza maisha yako. Innahu lyaqin mata wasala ila alqalbi, hiyo ndio yaqini pindi inapoingia na kukita ndani ya moyo wa Muislamu, inapojaa ndani ya roho yake, imtalaa nuran wa ishraqa, roho itajawa ndani yake na mwanga na nuru, nuru itajaa ndani ya roho. Wantaka anhu kullu raibin wa sakhatin, na haitoshi kila wasiwasi na shaka, uchafu wa kishirikina, uchafu wa wasiwasi, machafu yote yataondoka ndani ya roho. Famtalaa mahabbata Allah wa khawfan minhu, kisha mapenzi ya kumpenda Allah, hayo ndiyo yatachukua nafasi ndani ya moyo wako, na hofu ya kumhofu Allah.
Hiyo ndio itachukua nafasi ndani ya moyo wako. Waridhan bihi, na kuridhika na kile atakachokuwa amekupangia. Wa shukran lahu, bali na kumshukuru muumba wako. Watawakkala alaihi, na kumtegemea Allah tabaraka wa taala pamoja na kunyenyekea kwako. Sikiliza aya hii itufungulie mlango kidogo kabla sijaisoma kwenye vita ya Ahzab, vita ya makundi, vita ya Khandak, vita ya mashimo. Hii vita ndugu zangu, walijikusanya washirikina makundi matano, maana wameazimia tunafuta Uislamu ulimwenguni. Yani Madina tunafuta kabisa, kuanzia kwa mtume na maswahaba. Wakawa wamejikusanya mushriku ahli Makka, washirikina wa Makka, hao unasikia ni Makuraish. Wakajikusanya mushriku qabaili al-arabi al-arab, na makabila washirikina ya makabila mengine ya Kiarabu, walyahudu min khariji al-Madina, na Mayahudi waliokuwa nje ya Madina, wa Banu Qurayza, na Mayahudi wengine walikuwa wanaitwa Banu Qurayza, hawa walikuwa ndani ya mji wa Madina, wal munafiqun, kadhalika na wanafiki. Makundi matano, washirikina kutoka Makka, washirikina wengine makabila ya Kiarabu, Mayahudi wa nje ya Madina na Mayahudi wa ndani ya Madina, pamoja na wanafiki. Yani wanafiki ni wale ambao wakina kikulacho, wakina kikulacho, hawaendagi mbali, kiko nguoni mwako. Wanavaa jezi lile lile tunalolivaa na wanasema neno lile lile tunalolisema, lakini ndani ya roho zao wanaungua. Hata wakiona sura kama vile hii, Uislamu unasogea mbele, wanaungua ndani ya roho. Hawa walijikusanya takriban jeshi la watu 12,000, na nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama akakusanya jeshi la watu 3,000. Weka kwenye mzani, 12,000 kwa watu 3,000. Kisha 12,000 wamejiandaa kisilaha, sio kawaida, wamejipanga, wana hasira sio kawaida. Halafu mwa wale 3,000 pakawa na wengine waoga na kadhalika, wanarudia, wanamwomba Rasulu ruhusa, wanarudi nyuma, mpaka Rasulu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika vita hiyo akaomba ushauri katika maswahaba zake, tutatumia strategia gani ya kupambana na hawa watu? Akajichomoza kijana Salmanul Farisi radhiyallahu anhu, kijana kutoka Farisi, akamwambia Rasulullah, sisi kwetu tulikuwa tukitaka kupigana vita tunachimba mahandaki. Kwa hivyo Waislamu walifanya hiyo kazi kubwa ya kuchimba mahandaki, lakini mimi sijakusudia hapo. Wallahi, yalipokutana majeshi mawili, kundi moja liko upande mwingine, washirikina 12,000 na Waislamu 3,000, tena haienei. Wako njiani, Waislamu wanakwenda kupambana, watu wale wakina kikulacho wakaanza kuambia Waislamu, la muqama lakum farishiu, leo hakuna vita, jirudilieni, mnaenda kusagwa sagwa tu, maana washirikina wamejipanga, sio kawaida, mwerudieni tu. Wanaanza kuingiza hofu ndani ya nafsi za waumini, wanaanza kuingiza wasiwasi ndani ya nafsi za waumini. Lakini waumini waliokuwa wamebaki pamoja na Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, tunasema Kiswahili chetu cha Buyenzi, jamani mtanisamee, sio cha huku kwenu, tunasema walikuwa wamebaki ni mchele safi, hamna pumba wala chenga, wamebaki mchele safi, wako imara. Walivyojitokeza mbele, wanaonana macho kwa macho na washirikina, watu wasiofika 3,000 hawana maandalizi kama watu ambao wamejiandaa, watu 12,000 na silaha za hali ya juu. Allah tabaraka wa taala ndiye anatueleza hali yao. Hebu itembelee Suratu Ahzab aya 22 usikie namna Allah alivyoeleza sura za hao watu, alivyoonyesha nguvu na jambo lilikuwa limejificha ndani ya nafsi zao.
Wallahi aya ndugu zangu, ni kila nikiipitia unasikia huzuni. Mimi binafsi nasikia huzuni ndani ya nafsi yangu. Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walamma ra'a almu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wama zadahum illa imanan wa taslima. Allahu Akbar. Allah anatuambia sura ya hawa vijana wamepambana na watu 12,000 wenye silaha za kutisha, na wao hata 3,000 haienei, hawana silaha kama za wenzi wao. Lakini Allah anatupa sura ya mambo yaliyojiri ndani ya nafsi za maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Nikifika hapa siwezi nikapita bila kutia konzi kwa wale jamaa wanaojiita Mashia. Anapita hapa mbele yetu anawatukana maswahaba, eti tukae kimya ni hikma, eh? Tukae kimya tena, mwacheni amalize ni hikma. Labda huku Tanzania junkua pole sana. Burundi shehe, ama hata ni hutuba ya Ijumaa itasimamishwa. Watukane maswahaba tuko hapana hicho kitu. Wasikilize walivyowasifu. Walamma raa almu'minuna alahzab, walivyoona makundi wale waaminifu, ndivyo Allah kawaita. Allah anaweka saini kwamba hawa ni wanani? Waaminifu. Walamma raa almu'minuna alahzab, waaminifu walivyoona yale makundi zaidi ya watu 12,000 wamejipanga. Qalu, sikiliza walivyosema, walisema hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya sisi kupambana na watu wengi wenye uzoefu wa vita, wenye silaha za ajabu, na sisi tukawa wadogo, na kuna wengine hawana uzoefu miongoni mwetu. Hii sura ndiyo yale aliyotuahidi Allah na mtume wake Muhammadu sallallahu alayhi wasallama. Sikiliza neno la kufuata, wasadaqa Allahu wa rasuluhu, na Allah na mtume wake walisema kweli kwamba iko siku tutapambana nao, ni wengi, wana uzoefu, wana silaha, na sisi tutakuwa wadogo, lakini tutawapiga, tutawatambaza, tutawatembeza na magoti. Wasadaqa Allahu wa rasuluhu, Allah na mtume wake wamesema kweli. Allah akamalizia akasemaje? Wama zadahum illa imanan wa taslima. Allahu akbar, kwamba walivyoona ule wingi na zile silaha na vigogo katika uwanja wa vita, hilo au hayo mambo, hizo sifa hazikuwazidishia isipokuwa imani yao kuwa thabit, na wanajisalimisha kwa Mola wao. Tuko na ahadi ya Allah kwamba hapa tutashinda. Ndugu zangu Waislamu, yaqeen ikitawala nafsi yako, Allah atayageuza maisha. Leo kama sisi tuna uoga wa maisha, leo kama sisi tunasumbuka, mambo madogo yanavuruga imani ya mtu. Kuna kitu wanasema mlugha yetu ngo hari kibuze mu mutima wawe, kuna chenye kimekosa ndani ya roho yako, pana chenye hakipo. Imani ikishindikizwa na yaqini inakwenda sawa sawa. Ndio maana wakasema wataalamu ya kwamba aliyaqinu, yaqini kwenye uwanja wa iman ni kama vile roho kwenye kiwiliwili. Yani imani bila yaqini ni mfano wa kiwiliwili kisichokuwa na roho. Yaqini inamsukuma mtu na kugeuza maisha yake. Maswahaba waliingia uwanjani na hiyo idadi yao, na wallahi walipambana na hawa watu na ushinde ukawa katika mikono ya Waislamu. Sijakusudia kuzungumzia hicho kisa, lakini napenda tu kutoa hii sura na mnavyo maswahaba walivyosema kwa kuona ile idadi, lakini maadama yaqini imo ndani ya nafsi zao hawakutetereka. Lidha qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Kwa sababu hizo ndugu zangu Waislamu, Rasulu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akasema, anatuelekea mimi na wewe, akatwambia salullaha liyaqin wal muafa fama utiya ahadun ba'da liyaqini khairan min alafiya. Allahu akbar. Rasulu akasema muombeni Allah akupeni yaqini, muombeni Allah, muombe katika sababu za kuitafuta yaqin, muombe Allah ni dua, mbembeleze Allah ni zawadi hiyo zawadi. Mtume anasema hajapewa mmoja wenu kitu bora baada ya yaqin, baada ya yaqin kama vile afya njema. Wakatufasiria wanawazuoni wakatuambia, hadithi inatuambiaje? Utlubu minhu azza wa jalla an yamunna alaykum salamata fi dini min alfitna, muombeni Mola wenu akupeni usalama katika dini na kukuepusheni na fitna. Hiyo zawadi ya kutuepusha, ya kutupa usalama katika dini na kutuepusha na fitna, hiyo ni yaqin. Wa fil badani min sayyi'il asqam, na muombeni Allah kwenye kiwiliwili chenu kukingeni na maradhi yaliyokuwa mabaya. Yaqini ndugu zangu, anatuhusia nabii wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, tumuombe Allah, tumuombe Allah atuzawadie yaqini. Kwenye vita ya Badri, vita ya kwanza ya Kiislamu, wako uwanjani pamoja na vijana wale ambao Allah amewaita minal mu'minina rijal, miongoni mwa waaminifu wako wanaume. Naam, wako kwenye uwanja wa vita. Alikuwa sahaba mmoja anaitwa Umair ibn Humam radhiyallahu anhu, yuko kwenye kikosi kinaongozwa na mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Utashangaa utapowaona wale watu wa nyumbani huko tunawaitaga wanaharakati, watu wa kufundisha jihadi. Yeye anawahimiza watu, mwendeni vijana mkapigane, ni nusra. Yeye mwenyewe kwenda haendi. Pita kwanza mbele, wewe unaenda. Wewe unakalia tukwambia wengine waende tu, mbona wao waendi? Mwingine anakufa mpaka anafia mjini hapa hapa. Nenda kafie uwanjani, sio utume watu tu. Wasudangani jamani, tulieni kabisa. Kwenye uwanja wa vita, fadana almushrikun, washirikina walisogea kabisa, wakawa wanatazamana ana kwa ana na Waislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tazama kamanda wa vita ye mwenyewe iko mshante batai, yuko uwanjani, kwenye uwanja wa vita, anatazamana na washirikina. Akawaelekea maswahaba zake nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, akawaambiaje? Qumu, jamani simameni, twende wapi ya Rasulallah? Rasulu akawaondoa duniani akawapeleka kwenye maisha mengine. Qumu ila jannatin arduha samawati wal ard, simameni enyi maswahaba zangu, nendeni katika pepo upana wake sio urefu, upana wake ni sawa na baina ya mbingu na ardhi. Upana huyo, upana sio urefu. Tunasema sio Faransa ni largeur, sio longueur. Sijui wewe mnasemaje kwa Kiingereza huko. Naam, largest. Haya mambo haya. Naam. Akawaambia harakieni, nendeni katika pepo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Qala Umair ibn Humam al-Ansari, uswaba wa Madina, akashtuka. Aha, tukimbie tusimame twende peponi. Akamgeukia, ya Rasulallah, jannatun arduha samawati wal ard. Yani wanatuambia pepo upana wake tu, upana ni sawa na mbingu na ardhi, baina ya mbingu na ardhi. Qala naam, tunakamwambia ndio. Qala bikh bikh. Wanasema watu wa fasiri ili neno bikh bikh kwamba ni kalimatu tutlaqu litafhimi al-amri wa ta'dhimihi fil khairi, ni neno linatumiwa kwetu Yesu anasema kata kuhatarisha jambo, kulikuza na kuonyesha ukubwa wake. Yani yule sahaba akasema hivyo, Mtume akamuuliza kwa nini unasema bikh bikh? Sahaba akasema ya Rasulullah, sijasema hivyo kwa lingine, lakini nataraji rajaan an akuna min ahliha, nataraji mimi kwa Allah niwe miongoni mwa watu watakaoingia ndani ya hiyo pepo.
ambayo upana wake tu ni sawa baina ya mbingu na ardhi. Mtume akamwelekea, tazama maneno, akamwambia fa innaka min ahliha, wewe usina wasiwasi, ni miongoni mwa watu watakaoingia mwa hiyo pepo. Wanaongea kwenye uwanja wa vita. Swahaba huyu alikuwa yuko anakula tende, yeye mwenyewe akaiambia nafsi yake, kumbe hizi tende ndio zinanikaweza kwenda zangu peponi. Yaani tayari ameshaingia kwenye uwanja mwingine. Walikuwa na nguvu imejificha ndani ya nafsi zao. Ndio maana utawasikia hata wengine anakwambia inni la ajidu riha aljanna, wallahi mimi hapa naanza kusikia harufu nzuri ya pepo. Mtu yuko duniani anaanza kusikia habari zingine. Swahaba alichukua zile tende akazirusha, akachomoa upanga, akajitupa uwanjani, akapambana mpaka na yeye akauliwa, akafa shahidi. Yakini ndugu zangu iliwafanya hawa watu wasimame imara, wasilegilegi, wasiwe na wasiwasi. Ndiyo maana Allah akatuonyesha zawadi mbili za karibu amewapa watu wenye yakini. Allah akasema walladhina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablik. Sikiliza, wabil akhirati hum yuqinun. Allahu akbar, kwamba hao ndio wale ambao waliamini aliyokuteremkia wewe Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wakaamini aliyowateremkia waliopita kabla yako, na hao kunako mambo ya akhera wanakwenda na yaqini, sio imani tu, na yaqini juu, ndugu zangu, maana wanageuza pepo kule ambayo tunaisikia inakuwa ni kama jambo ambalo wameshaliona. Allah akawazawadia ulaika ala hudan min rabbihim, hao ndio wako katika, wakapewa zawadi kutoka kwa Mola wao. Zawadi gani? Ya uongofu kutoka kwa Mola wao, wa ulaika humul muflihun, na hao ndio watakuwa ni wenye kufaulu. Sikiliza yaqini. Abdullah ibn Shikhir, huyu ni mmoja katika watu waliotangulia huko. Lamma mata ibnuhu, huyu mmoja katika salafuna saleh, mwanaye alifishwa, wakamuona kwenye kilio. Wanasemaje huku jamani? Sisi tunasema katika lugha yetu amesape, amepiga nguo za kawaida, tazayana, kajipwara, kajipamba, kajipodo, amependeza. Watu sasa wakashangaa, wakamsogelea, wakamuuliza, bwana wewe uko kilioni, mbona hauna ishara ya huzuni wala nini? Sikiliza wenzetu maisha walioishi, ndugu zangu, wallahi. Akawaambia, atani llahu thalathatan hiya ahabbu ilayya min mauti waladi. Katika huyu msiba Allah amenizawadia mambo matatu, wallahi ninayapenda sana kushinda, yananipa nguvu mpaka hata msiba wa mwanangu siuoni tena. Zawadi tatu anaziona kapewa na Allah, Allah akamzawadia, Allah akampa. Naam. Kisha akawasomea kauli ya Allah ndani ya kitabu chake kitukufu, A'udhu billahi minash shaitani rajim alladhina idha asabatuhum musibatun qalu madha qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sikiliza zawadi, ulaika alaihim, zawadi ya kwanza salawatun min rabbihim, zawadi ya pili wa rahma, zawadi ya tatu wa ulaika humul muhtadun, wa ulaika humul muhtadun. Hiyo ni Suratul Baqara aya 155 na 156. Allah anasema waaminifu wa kweli ni wale ambao wakipatwa na msiba wanarejea kwa Allah, wanasema sisi na vyote ni vya Allah na kwake Allah ndiyo marejeo yetu. Allah anaashiria hao, ulaika alaihim salawatun min rabbihim, hao ndio watakuwa na utajo mzuri kwa Mola wao. Zawadi ya kwanza.
Allah anajigamba huko mbele ya malaika kwa kuwataja vizuri, na watapata huruma kutoka kwa Allah, na Allah atawazawadia uongofu. Ndiye akawaambia, kwa haya matatu yenye Allah amenizawadia katika huyu msiba wa mwanangu, sina haja mimi ya kulia, sina haja ya kusikitika. Kwa hivyo wenzetu haya, ndugu zangu, sio kwamba ilikuwa ni maneno tu yameandikwa mkitabu, waliyaeshi wakayaona. Mtu anatokewa na msiba anaziona zawadi kweli kazawadiwa na Mola wake Allah tabaraka wa taala. Al-yaqin ruhu a'mali al-qulub. Yaqin ndio roho ya matendo ya kiroho. Matendo ya kwa aina mbili, kuna matendo ya kiroho na matendo ya kimwili. Sio darasa langu, lakini msikilize mwatatupa tafsiri ya haya mambo. Marra ibn Mubarak, huyo alikuwa ni mmoja katika watu waliotangulia huko. Marra bi rajulin wa huwa yabki. Ibn al-Mubarak alimpitia mtu mmoja yuko analia kilio kikubwa sana. Kwa nini ndugu zangu analia? Ibn Mubarak akamsogelea akamuuliza, ndugu yangu, mbona kilio kikubwa sana? Mbona huzuni imekuvaa? Mbona unasikitika kupita kiasi? Jamaa akamwambia, mata farasi fi maidani al-jihad, mimi nimeenda kupigana katika njia ya Allah, lakini mimi nimenusurika, ila farasi yangu imefia kwenye uwanja. Nilikuwa naipenda sana farasi yangu, kwa hivyo nasikitika sana, ndio inanifanya nilie kilio hichi. Sikiliza waja wema wenyewe wako na mtazamo sio wa kawaida. Akamuuliza, hal ashtarihi minka bimi'ati dirham? Ibn Mubarak akamsogelea yule mtu, basi unasemaje? Acha kulia, unasemaje thamani ya ile farasi yako iliyofia vitani? Nikupe dirham 100 za mazao, ni pesa nyingi sana, maana mara nyingi fedha zao zilikuwa katika dhahabu. Nikupe dirhamu 100. Yule jamaa akashtuka. Tazama, tazama ndugu zangu, roho zimeshapelekwa. Anakuja mchumba nyumbani, amesimama mgari inaitwa shangingi, tunaita kule nyumbani pako gari zinaitwa shangingi. Maana gari akisimamisha pale inabaki inanepa nepa, dakika 5 yeye ameshatoka, bado inanepa tu. Sasa watu wakitizama, kwani yule jamaa anatafuta nini? Sasa anakuja kuomba posa pale, anataka kuoa binti wa pale, hata awe jangiri. Basi unasikia, basi mwanamke ana dini. Mwanamke ana dini. Mwache hivyo hivyo, atamlingania. Mwanamke aenda akamlingania mwanaume. Nini kimewafanya watu wakae kimya? Wameshaona ile gari, wanajua kuna fedha, kwamba yeye mwenyewe akiingia ndani tu anaambia, mama, mbona mko kimya kimya? Baba, mbona uchangamki kidogo? Anaingiza mkono mfuko, anatoa pale, anatoa dala 3,000, mama dala 2,000. Wanaingia chumbani, wanamuita binti yao, ukikataa ukikataa tunakutolea razi. Tena ile razi ya zamani, sijui kama huko ilikuwaga. Yaani mzee anapandisha nguo, anamfulamia mwanae. Ukisubutu kufanya hivyo leo anakuposti. Dunia leo sio mchezo. Ukisubutu tu kuzipandisha wana pia inatumwa sijui Facebook, sijui TikTok, sijui nini, dunia nzima. Usisubutu. Usipimi kabisa. Kwa hivyo watu wanasumbuliwa na hela. Sasa Ibn Mubarak alimwambia yule jamaa, nikupe dirham 100. Jamaa akakatiza kilio. 100 za nini? Za ile farasi yako ilishakufa. Basi wote ifaa nini? Akamwambia mimi tu nakupa tu, lakini iitwe kwamba ni yangu sio yako. Ule jamaa kaona huyu mtu inaonekana eti akili yake haina akili eh? Akamwambia mzee, nipe hizo dirham 100. Ibn Mubarak akamhesabilia dirham 100. Jamaa kilio hatukujua kilipita wapi. Kaondoka kwa shangwe na vigeregere na kwenda nyumbani. Kesha msahau yule farasi wake. Anamshangaa huyu jamaa anatoa pesa hii kiwango kikubwa kama vile hicho kwa farasi ambaye tayari ameshafishwa, ambaye ni maiti, atamfanya nini? Ibn Mubarak mwenyewe aliondoka, wala hakusema tayari farasi, kaondoka zake akaenda. Lakini ni watu wana mtazamo mwingine. Yule jamaa alivyolala usiku, Hapande palitokea mambo. Faraa fima yara naim, akaona katika yale ambayo anaona mwenye kulala yumo musingizi, akamwona ule farasi wake yuko sehemu nzuri, anaambiwa pale yuko peponi, nyuma yake pana farasi zaidi ya 700 wamependeza, wako vizuri. Akashtuka, akatizama, akasema yule farasi wangu yule bwana. Akasogea, akanyosha mkono amshike, akamwambia hapana, usimshiki. Akauliza kwa nini? Wakamwambia yule farasi sio wako, alikuwa wako lakini hivi sio wako, ni farasi wa Ibn Mubarak. Jamaa akasema kwani nakasema wewe una dirhamu 100 uko nazo ulichukua? Jamaa akasema subhanallah, yani dirhamu 100 ndio zinanikosesha haya yote. Ndani ya usingizi alivyoamka asubuhi, breki ya kwanza kwenye mlango wa Ibn Mubarak, hodi hodi hodi, mzee, chukua dirhamu zako 100, sina shida nazo, chukua. Ibn Mubarak akamwambia jamani, ndugu yangu kuna nini? Akaambia ni farasi, sitaki tena, siuzi tena farasi, chukua dirhamu zako, nielezee kumetokea nini? Jamaa akamuelezea aliyoyaona usingizini. Ibn Mubarak akampa kisomo, akamwambia ma raaitahu wa anta manama raainahu nahnu fil yaqadha biyaqinina fi thawabillah. Allahu akbar! Yale ambayo unasema umeona muusingizi, umeona ndani ya ndoto, sisi kwa yaqini yale malipo umeyaona wewe ndani ya ndoto, sisi tunayaona kwa macho, kwa nguvu ya yaqini. Hiyo sababu tunaziona. Ndio maana pale siku 6 amekuhesabilia 100. Kaambia ndugu yangu nenda, mimi nishatoa 100, sitaki tena. Nenda. Yakini ndugu zangu inabadilisha. Ndiyo maana Rasulu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama akatwambia tumuombe Allah atupe yaqin. Sikiliza, mmoja katika waja waliopita, yani haiche nimepata, nilikuwa namsikiliza shekhe mmoja nikasema acha tuchangie hichi kisa. Akasema Ibn Hayawa alikuwa ni alimun min ulamai fi zamanihi, alikuwa ni mwanachuoni katika wanachuoni wakubwa zama zake. Palipitika nini ndugu zangu? Huyu alikuwa kawaida ni mwanachuoni, lakini maisha yake ni ya chini sana, maisha yake kabisa ni ya chini. Huko kwetu wanasema eti hana pua wala mdomo, na maisha yake yako yako tu. Lakini mwanachuoni kitabu cha Allah anacho kifuani, na watu wengi sana siku hizi wanapendaga hivyo. Basi ule shehe ana imani, shehe anatembelea mgari nzuri kama vile hana imani. Yaliandikwa wapi yani? Yaani shekhe mpaka avae nahitaji ndio yebo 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 ya rangi ya njano, alafu imetoboka nyuma na mbele, na kanzu imepigwa viraka. Wallahi ule shekhe ana imani. Yaani imani wanasemea kwenye yebo yebo imetoboka na kanzu ya viraka. Umeyatoa wapi haya? Umeyatoa wapi? Mzee wangu alinikosha, alikuwa anapenda katika madarasa yake, namsikiliza, anasema Allah ametuambia Rabbana atina, mbona mkuiruka hiyo, fi dunia hasana wa fil akhira hasana. Sifasiri huko sio Dar es Salaam. Naam. Sasa huyu Ibn Hayawa alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, lakini maisha yake ya chini sana, ila alikuwa akipata chochote hatulii mpaka hicho amepata. Kama ni fedha kidogo anazigawa kwa wasiojiweza, kina mama wenye wajane, watoto mayatima, watu wazee wasiojiweza. Atatulia, fedha yote imeisha. Sasa alikuwa na mtoto wa mkubwa wake. Huyo mtoto kila siku anamsema huyu shekhe ana akili za aina gani huyu? Akipata pesa badala ya yeye kusema na yeye basi ajisaidia, anazitoa zote. Akamsogelea akaambia, mzee wangu samahani, lakini umetokea wapi? Sasa mimi nimetokea huko, nilikuwa na zawadi kidogo. Akamwambia nimeona umewapa watu, wewe umebakia na ngapi? Akamwambia zote nimezitoa. Akamwambia sasa mzazi wangu, sasa wewe ni aje? Maisha yako yakoje? Mbona umejisahau na wewe? Akamwambia mimi sijajisahau.
Wewe umetoa umewapa watu zote, wewe umebakia na nini? Nasemaje, mume wako akitoka leo anatoka nyumbani leo anataka kwenda, kisha anakuaga anakwambia zile fedha zimetoka kwa kijana wetu, naenda kuzitoa sadaka huko, tamwacha. Lakini mwewe alhamdulillah, mwe mnajitahidi, mwe inaonekana mnajitahidi. Utamwambia insha Allah tena uzitoe zote zote kabisa, utaniachia mimi Allah na mtume wake tu. Tazuiliwa mlangoni. Hiyo dini yenu hiyo, wewe nipe mimi, kama wewe hutaki wewe nenda wewe, lakini sio mwewe, nasema wengine. Sasa mwanachuoni ukeshaga zote, kijana mlisa umeacha nini? Akamwambia zote nimezitoa. Akamwambia sasa mzee wangu, sasa wewe umezitoa zote, kuna nini? Utabakia, utaishiaje? Mambo yatakuwa, yani watu tuna uoga wa dunia. Yule mzee akasema maneno mazuri sana, ndio nimependa tuyachangie. Sikiliza maneno. Akamwambia yule kijana awatuhu. Akamwambia yule kijana awatuhu, akamwambia awatu rabbi adam wa awadani rabbi ada. Maneno mazuri. Akamwambia mimi Mola wangu kuna kawaida nimeshamzoeza, imekuwa ni kawaida kabisa. Na yeye kuna kawaida ameshanizoeza, imekuwa ni kawaida kabisa. Mimi nimemzoeza na yeye kuna chenye amenizoeza. Ndio kawaida yetu, tunaishi hivyo. Yani mtu ana kawaida yake yeye na Mola wake Allah tabaraka wa taala. Yule kijana akasema, kwa nini kawaida gani? Akamwambia awatuhu an unfiqa ala alfuqarai wal masakin, mimi nimeshamzoeza Mola wangu, nikipata pesa naitoa kwa mafakiri na maskini na wagawia. Wa awadani an arahu fi baiti tahta wisadati. Mbona mnasemaje? Mimi nimeshamzoeza Allah, nikipata natoa sadaka, na yeye akanizoeza nikimaliza kutoa sadaka kule niko nazunguka, nikirudi nyumbani nikifunua chini ya mto nakutana mara 10 kile kiwango ambacho nilichotoa. Ndo maisha tunajiishia mimi na nani? Mimi na Allah. Maisha tunaishi mimi na, yani yakini. Yule kijana aliposikia hivyo akasema, mzee, hivi kweli ukenda utazikuta? Sema sina shaka. Na kweli mzee alifunua akakuta hela mara 10. Yule kijana akasema, basi na mimi nimeshaona njia nzuri. Na yeye akakimbia nyumbani akakusanya pesa, akawapitia maskini wasiojiweza, naye akatoa pesa, kisha akarudi nyumbani kwake anajipanga vizuri, atoa pesa yote kabisa, karudi akajipanga, njoo inshallah. Kafunua mto wa kwanza hamna kitu. Funua mto wa pili hamna. Katandua na shuka hamna. Kanyanyua na godoro hamna. Sambua na kitanda, fagia na ndani hamna hata kichele. Akarudi kwa ghadhabu mpaka kwa mzee wake. Akaambia mzee, nilifanya ulivyofanya, lakini sikuona unachoona wewe. Ulivyofanya wewe nimefanya vile vile, tena mimi nimekuzidi kabisa, juu nimetoa hela nyingi, lakini sikuona unachokiona wewe. Mzee akamwambia maneno mazuri, na ndio nitamalizia kisomo changu. Akamwambia, wewe uliyafanya kwa majaribu uone kweli utakuta hela, lakini mimi kila siku ninayafanya kwa yakini, na nikirudi nyumbani hela yangu naikuta. Mtume akasema, salullaha alyaqin, muombeni Allah akupeni yaqin. Katika mambo haraka haraka yanatusaidia si kupata yaqin. Jambo la kwanza ni kutafakari katika kutizama vile alivyoviumba Allah, uone ukubwa wa Allah. Utakuondoa wasiwasi ndani ya nafsi, utakuondoa shaka, utauona uwezo na ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Katika mambo yatatusaidia kupata yaqin ni kusoma Qur'ani bitadabbur. Unasoma Qur'ani kwa kuitafakari, itakusaidia kupitia maneno ya Allah, Allah akuzawadie yaqin. Katika mambo atakusaidia kupata yaqin ad-dua, kama alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ni kutoa muda, unakaa chini unambembeleza Allah akuzawadie jambo hilo, akuzawadie zawadi hiyo. Ukiipata hiyo zawadi, Allah anayageuza maisha yako. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallahu ala nabii Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.